Hii ni Kala TV na nimekuletea taarifa muhimu sana kuhusiana na kiungo mwite mkabaji au mshambuliaji Khalid Aucho ambaye inasemekana taarifa za ndani kabisa ameanza kuitega Yanga. Imefahamika kiungo wa Yanga Mganda Khalid Aucho amesema hivi sasa akili yake ameielekeza katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na Kombe la Shirikisho barani Afrika, huku akiwataka mabosi wake kufanya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya mwishoni mwa msimu huu. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu taarifa zizagae za kiungo huyo kuwepo katika mazungumzo na Yanga kwa ajili ya kumwongezea mkataba wake, wakati ule wa sasa ukitarajiwa kumalizika mwisho wa msimu huu. Mganda huyo Khalid Aucho na Yanga msimu uliopita akisaini mkataba wa miaka miwili. Taarifa ambazo Sport Extra imelipata kutoka ndani kabisa kamati ya mashindano ya Yanga, kiungo huyo amekubali kusaini mkataba huo kwa sharti moja pekee ambalo ni hadi mwishoni mwa msimu. Mtoa taarifa alisema Aucho amewaomba viongozi wa Yanga wamuache kwa sasa amalize majukumu ya kuipambania timu kushinda makombe kwanza, ikiwemo kufanya vizuri kimataifa. Namnukuu, Aucho amewaomba viongozi wa Yanga kwa sasa hatakuwa katika nafasi nzuri ya kufanya mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya. Amewaambia viongozi hao kuwa ngumu kwake sasa kusaini, kwani akili na nguvu zake amezielekeza katika kuipambania timu katika mashindano yote. Anasema anahofia kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, lakini amewaondoa hofu kwa kuwaambia hata kwenda popote na badala yake ataendelea kuwepo hapo Yanga kwa kusaini mkataba hapo baadaye. Ni taarifa ambayo imetolewa kutoka ndani kabisa ya kamati ya mashindano ya Young Sports Club. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia wachezaji ambao mikataba yao inatarajia kumalizika kwa kusema hivi: hakuna mchezaji yoyote muhimu ambaye tunamhitaji atakayeondoka, kwani wote hao tupo katika mazungumzo mazuri ya kuongeza mkataba mpya. Hayo ni maneno yake Engineer Hersi Said, rais wa Young Sports Club. Jina langu ni Said Luambano Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Hii ni Kala TV. Taarifa nyingine nyingi za michezo zinakujia hapa. Usiondoke, subscribe ili usipitwe na chochote.